Mama mkwe jambo. Hapa tu ni kashida kametokea kidogo. Unajua sahii mvua inanyesha sana. Sasa mafuriko iko kila mahali. Hata ya hiyo mvua inabeba magari, inabeba pikipiki, inabeba hadi manyumba, hadi binadamu. Sasa kuna shida sasa yenye hii mafuriko ilifanya, but hii mafuriko inataka kunibomolea nyumba. Sasa kuna msichana, si unajua bibi yangu alikuwa ametravel ameenda ushago, ndiye amerudi jana. Sasa hiyo juzi usiku sasa, juzi usiku kuna venye mvua ilinyesha ilibeba watu, na kwa hao watu wenye hiyo mvua ilibeba kuna msichana mmoja, kuna msichana mvua ilimbeba. Sasa shida ilimbeba hadi huku kwangu, unaona? Ilimleta hadi huku kwangu. Sasa bibi kukuja, kumbe alikuwa anataka kunisurprise. So kwa hiyo harakati mvua pia ikakuwa imemsurprise. Kwa sababu sasa najua venye ilileta msichana huku kwangu, huyu msichana ndio alikuwa anajipanga panga aende atafute nyumba yake kwenye mvua pia imepeleka. Sasa venye bibi wangu alirudi na hiyo surprise yake, anafikiria ati nilikuwa nimeleta msichana mwingine kwa nyumba. Unaona, na hivyo si vizuri. Mimi tulikuwa tunaishi third floor mama. Eh? Maji ilipanda stairs, unaona? Maji ilipanda stairs ikisukuma hiyo msichana ikimsukuma hadi kwa nyumba yangu. Hata first floor maji iko tu kidogo tu chini, kidogo tu, hata si mingi. But sasa huyu hata mimi ndio nilikuwa nashangaa, mbona tu huyu msichana maji imemsukuma sukuma tu kwa stairs hadi ikamleta kwangu. Si unaona hii maji anataka kunivunjia nyumba. Sasa hebu ongea tu na msichana wako umwambie mimi sina ubaya. Hata huyu msichana mwenye alipata kwa nyumba simjui jina. Anasema na huyu bibi yangu anasema anataka kuenda. Sasa mimi nashindwa anaenda why because of. Hebu ongea naye umwambie tu ni maji ilileta huyu msichana kwangu. But sasa venye ati alikwambia alimpata hana nguo. Nilimpea t-shirt yangu avae tu. Sasa si nguo zake zinajua zilikuwa zimeloa zote. A, a, mama mkwe, sasa nyinyi ni kama mmeungana na mvua mnivunjie boma. Ongea tu na msichana wako tafadhali, mama mkwe. Hizi maswali zenye mnaanza kuniuliza hizi, ongea tu na msichana wako tafadhali, mama mkwe. Mimi sijisikii kujibu maswali saa hii. Kama mtu ako na maswali aenda aulize mvua na hiyo maji yake. Mimi sina uwezo wa kujibu maswali zingine. Mama mkwe, hata unisaidii.